Ndugu yangu Kisirani. Kuja.
Mbona niamsha tu nimekuwa nalala bwana.
Sasa iko hivi.
Eh, unatoka saa hii.
Ninatoka saa hii mimi. Eh? Naenda kuangalia yule msichana wangu wa Facebook. Mwenye tulikuwa tunajali na yeye hapa.
Naenda kuangalia msichana wako wa Facebook. Eh.
Si unamjua?
Eh.
Sasa ndio ufagie nyumba, umop, uweke chai, ufanye kazi yote yenye unaweza fanya hapa, bora tu nyumba ikue safi. Sawa?
Siwezi kuweza kukusaidia kwa sababu wewe pia juzi hapo umenisaidia vile nimekuwa na ule demu wangu. Ulifanya hiyo kazi. Sasa acha pia mimi nitafanya hiyo.
Ifanya sasa mimi ache nifike kwa stage kwa sababu ameni text nimngojee kwa stage huko na naenda kumchukua. Wewe sasa fanya usitoke. Sawa?
Niko tu, siwezi toka.
Eh, nakuja.
Eh, sawa.
Sawa, sawa.
Demu wa Facebook lakini.
Oya man. Oya.
Eh.
Vipi man?
Poa.
Eh, ndio naamuka.
Oh, ni wewe?
Ni mimi man.
Eh, nilikuwa nafanya fanyako usafi hapa. Eh, unajua ndugu yangu ameenda kutafuta demu wa Facebook.
Demu wa Facebook?
Eh, sasa amesema nimsaidie kufanya kazi hapa.
God have mercy upon us.
Ah, sasa siwezi enda saa hii kwa sababu unajua hata pia mimi juzi vile nilikuwa na demu alinisaidia. Sasa pia mimi nimeamua nimsaidie. Eh, nifanye fanyako usafi kidogo.
Haya sawa, kama wewe unafanya usafi, wewe fanya usafi.
Eh. Sawa, wewe enda, nitakuwa huko kesho.
Acha mimi nifike. Acha niwaambie utafika kesho.
Eh, lakini unajua ndugu yako ako na demu anakuja naye wa Facebook. Lakini sasa usiambie mtu.
Ah, hata sitaambia mtu mpaka mtu aniulize ndo nimwambie.
Eh, eh. Eh, sawa. Haya. Acha nifanye usafi bwana.
God have mercy upon us. Babe, hapa ni nyumbani. Nana, hapa ni nyumbani. Umechoka? Eh? Sasa mimi nilikuwa sasa nakuongelesha tu kutoka stage. Tulikuwa tunachata au watu uniongeleshi au uongei. Sasa hapa ni nyumbani. Umeogopa nini? Ingia. Hapa ndo nyumbani. Sawa? Acha nifike kwa duka na kunarudi. Narudi, acha niangalie breakfast kwanza. Eh, hata niongeleshi. Kwanza. Haongei.
Huyo.
God have mercy upon us.
Oh, ametoka. Unajua wasichana warembo sijui mnakuanga na shida gani? Eh? Wewe msichana mrembo kama wewe kweli unaweza chukua mtu kama ndugu yako Lukhiho. Eh? Mtu kitu ya kwanza anakujua kwa malazi. Eh? Ukiangalia vizuri miguu zake zote ni sasa unaona mtu kama mimi ndio mtu niko na future.
God have mercy upon us.
Eh? Madam, unaitwa na? Acha tu nikwambie, Najua unaweza kuwa unataka kunisikiliza lakini kuna kitu kanasema usiniongeleshe. So mimi unaniona hivi, Mimi ndio mtu ako hata na nguvu kwa kiuno. Hmm? Hapana mtu kama Lukhiho. Unaona Lukhiho vizuri? Hata wewe ni mtu anataka tu akuchezea alafu akakuache hivyo. Hata ameniambia tu. Madam. Kwa hiyo maneno yote yenye nimekuambia hivyo unaamua aje? Mimi hata naweza kutoa hapa nikupeleke Saudi Arabia. Eh. Madam. Kwani Lukhiho hana chochote. Mimi ndio mtu naweza kupea love and sasa vile nilikuwa nakuambia, Lukhiho ndio sasa ndugu yangu, eh?
Eh, rafiki yangu. Ah, na eh? Eh, nani, mbona umetoa mgeni nje sasa wewe na wewe saa hii?
Sasa huyu ndio ndugu yangu mzuri. Ah, sasa unajua mimi nilikuwa nakuja hivi, nikamwambia nilikuwa nampea sifa zako.
God have mercy upon us.
Eh?
Unamwambia venye mimi ni mzuri?
Ah, nimemwambia wewe ni mzuri bwana.
Eh, babe, huyu ndugu yangu tunakaanga hapa wawili.
Eh.
Eh?
Baba.
Ha?
Baba.
Eh, babe.
Baba. Baba. Baba.
We, shida ni nini? Unasema nini?
Baba. Baba.
Babe, hujui kuongea au ama shida ni nini?
Baba.
Umemfanya aje? Umemfanya aje?
Mimi ndio ningeuliza wewe umemfanya aje?
Sasa ulikuwa unaongea na yeye?
Mimi sijaongea yako naye, ndio nilikuwa naanza tu kuongea sasa.
Ah, babe, shida ni nini?
Baba.
Eh?
Baba.
Eh, bwana mimi sasa hapo mimi mkiniona mimi ni mkiniona hapo mtakuwa mumeona shetani yangu mkiniona hapo.
Baba. Baba.
Wewe enda bwana.
Baba.
Eh? Mimi kitu sitaki, mimi sitaki kukataa kuongea kwako. Mimi tuingie hapa.
Baba.
Yes. Eh? Unaacha mboga bwana.
Bro, mambo.
Ah, ni aje?
Poa.
Uko?
Niko.
Eh, sasa niambie masiku ya leo, unajua nime Nimeamua tu nitulie hapa. Eh? Niambie kwa masiku ya leo inaenda aje, dadangu?
Na mimi nashangaa leo bro kutoa round. Si boyfriend wangu anakuja bro.
Anakuja?
Eh, anakuja hapa leo. Jana alinipigia simu sijui anakuja na surprise, sijui surprise gani.
Eh.
Eh,
Acha nikwambie, eh? Kama wewe dadangu, acha nikwambie. Si unaniangalianga tu vizuri. Mimi nakupenda sana, tukisema mambo ya bro anakuja.
nakuangalia.
Najisikianga sana lakini unaona huyo kisirani.
Mm.
Huyo kisirani, huyo kisirani na babangu hawakupendangi.
Ni ukweli.
Acha tu nikwambie ukweli. Haya, si unasema anakuja, utaangalia mwenye atabehave vizuri.
Eh.
Mimi ndio nimekuambia, mimi nakupenda.
Mm.
Sasa anakuja sasa, ulikuwa umewaambia kama anakuja?
Eh, namaliza kuambia dadi na braza wangu Kisirani.
Wamesema aje?
Si dadi anasema wacha akuje, huyo braza wangu anafula.
Ah, wanakuanga hivyo, wanakuambia tu acha akuja, akishakuja wanabadilika, wako kama nyoka. Kwanza huyo kisirani nilimwambia anyoe hizo madredi asikiangi.
Eh, siku nyingine alinipata na huyo jamaa alinipiga mbo.
Hiyo ndio imempatia kichwa ngumu sana. Acha basi utakuja kuona tu vyenye watabehave hapa hivi. Utaona tu wewe. Sasa acha mimi niende simu, si akikuja mtanipigia simu.
Mm. Sawa bro.
Acha niende, alafu akikuja utafanya tu hivyo msikule hivyo.
Eh, sawa. Sawa bro, kuwa tu karibu around hapo, karibu kufika.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya haya.
Bro, kuja hapo kwanza. Mambo bro.
Mambo gani? Si useme, si tumekuwa na hapa asubuhi na unanisalimia.
Ah, mbona unakasirika haki?
Sema sema haraka haraka niko na shughuli.
Si mimi nataka kuambia boy wangu anataka kukuja leo hapa.
Nyinyi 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 nyinyi. Nilikwambia maneno yako ya boyfriend sijui. Wewe ndio umepelekwa hapa special. Hatujamaliza kupeleka school fees. Wewe unataka kwenda kwa mabwana. Eh? Si ungekuwa unataka hivyo unge sasa tukakupeleka shule.
Si baby, watoto wengine wanasomanga college kama wako na maboy.
College gani? Wewe ile college ile si college, ile ni special. Tumekupeleka huko wewe usome, si ati uanze kupata hapa mabwana. Hmm?
Bro, si wache tu akuje. Ah.
Sikusoma, nilikwambia class tu. Unaona vile nateseka hapa tukichimbia watu choo. Hmm? Nimepata hapa kazi ya miwa umeenda umehangaika.
Watoto wangu leo mnagombana nini?
Si ni ng'ombe. Ati anasema ati batu boyfriend
Mama nini mbaya?
Si daddy, boyfriend wangu anataka kukuja Kisirani anakataa.
wake anataka kuja. Kuwa tu na bahati huyo kijana asinipata hapa.
Ako wapi? Ako wapi?
Sasa anaishi tu hapa Tao anakuwa
Anakuja hapa.
Anakuja wapi?
hapa.
Wacha akuje tumuone.
Yaani mzee pia hauna akili, si ndio?
Wacha akuje tumuone. Tulia. Wacha akuje tumuone.
Sawa. Sawa.
Sawa mama, wacha akuje tumuone.
Sawa baba, kwa sababu nakupendanga.
Nyamaza. Nyamaza.
Sawa. Ni nani?
Ni mimi.
Ai, baby wangu.
Mambo, uko mzima?
Ai, poa baby. Yeah.
Eh.
Ai baby, ai asante.
Eh.
Ai surprise yangu.
Si nimekwambia?
Asante baby. Ai baby.
Eh? Nilikwambia tutakuja, si ndio?
Daddy.
Usiingize huko. Sawa, muite tu.
Brother wangu Kisirani kuja. Ai mama.
Eh, nimekuja.
Yeye.
Eh. Eh.
Yeye.
Weke juu. Habari.
Acha kunisalimia hivyo, ugonjwa iko bwana. Unasema
Eh? Nimekuja, huyu ni girlfriend yangu.
Ni huyo nakwambianga jana.
Nilikuwa nimekuja kumuona eh.
Uko sawa kweli wewe?
Si ndio alikuanga mkate.
Nimemletea yako keki. Eh, niko sawa, nilishamaliza class 8. Nilishamaliza sijui.
Tunakaa hapa kila kukula hapa mkate.
Eh, niko vizuri. Sasa hizi zimepanda.
Daddy!
Hizi mikate zimepanda.
Eh? Afadhali hata mzange zabu ingetusaidia kwa matope hapa.
Daddy! Ah, kuja!
Kuja dadi. Kuja uone mtoto wako.
Ai, Daddy anakuja na mkate.
Eh, habari mzee.
Wewe ndio ulikuwa unasema?
Eh, mzuri sana.
Eh, ni aje baba? Uko mzima?
Eh.
Eh, jua ndio kali baba.
Eh, nikali hata nimekuja hii mkate nimeinunua, hii mkate nimeinunua kwa pesa zangu, nikaamua acha nimletee surprise.
Eh. Eh. Ungenunua kubwa. Unajua tuko wengi.
Mko wengi, huyu aliniambia huyu msichana wake aliniambia huyu hakulangi mkate, ndugu yake Arastati hakulangi
Huyu ndio rafiki alikuwa anasema.
Hiyo ni swali gani unaniuliza wewe?
mkate.
Muulize huyo ndio rafiki alikuwa anasema.
Sasa si umekuwa mkali nikakwambia tuletee, ndio mzee ametuletea.
Muulize.
Eh.
Sasa mkai sasa ni nini? Eh?
Eh.
Ai bro, tunakaa hapa bila kukula.
Kwani mtu wa akili unaweza kuja kina msichana na mkate ya 25?
Utamuuliza kwani nimekuja hapa munitusi?
Sasa ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nini?
Nimekuja hapa munitusi? Ah.
Ulikuwa unataka nini?
Si bro, Tukule mkate.
Eh, sasa ona mzee, ona mzee.
Mkate gani sasa ni nini?
Mzee ona. Mimi
Si ni
Mkate sasa haiwezi maliza chai.
ni mtu mzuri.
Tulia, tulia baba, nini mbaya, tunyamaze.
Tulia. Wewe uko na bibi wewe. Mimi ni mtu mzuri, nimeamua nilete mkate.
Mkate.
Sasa unajua mimi sasa niko na akili.
Mm.
Sababu ni kununua hii mkate ni pesa.
Ni pesa.
Huwezi okota. Sasa mimi niko na pesa, acha niwaambie. Niko na pesa. Niko na bucha mbili.
Mhm.
Eh?
Mm.
Niko na garaji ya kutengeneza baiskeli mbili, ninauzaga maji pia.
Mbili. Hey,
Niko na pesa. Yaani sina pesa sasa. Hii mkate nimeleta tu. Nitakuwa nikileta mkate kila siku kama hii na maziwa. Eh.
umekubali baba?
Nimekubali nini?
Wewe acha huyu ni mwendawazimu. Mimi hata ukiwa kwenye mimi nakutusi.
Ah, tupatie shilingi 50,000, tupatie shilingi
Niko na pesa.
Tulikuwa tumeharibu pesa zetu
50,000.
Eh?
tukipeleka mtoto shule.
Ulimlipia ngapi shuleni?
Ah, uliniambia unasomaga, usiniambie usomangi.
Huyu mtu akili yake haifanyangi vizuri, wewe tupatie pesa bwana.
Leta shilingi 50.
Eh?
Si umesema uko na pesa, uko na supermarket, uko na garage ya mabaiskeli, mapikipiki.
Leta 50K.
Leta 50,000 hapa.
5000 na sina saa hii.
Hapana, leta 50,000.
Nikifika nitawatumia.
Ah ah, utatutumia aje?
Ah ah.
Piga simu alete bwana.
Piga magoti bwana.
Ati magoti gani sasa
Si
Ah ah, piga
mimi?
umesema uko na pesa?
simu, si umesema uko na pesa.
Sasa niko
Huyu
Piga magoti.
na si vitu ni polepole, vitu ni polepole,
mtu anafaa ende shule nini hapa special.
Piga magoti.
Ni pole pole aje.
nikirudi nitakuja na hizo pesa.
Kama una pesa piga magoti.
Nipige magoti nimewaletea mkate.
Mkate gani?
Hii ni konda wapi?
Hmm?
Mnaweza mtu anawanulia chakula alafu mnasema apige magoti.
Ah ah, wewe umesema uko na bucha, sijui uko na supermarket, tupatie pesa bwana.
Hii ni ng'ombe wapi? Leta pesa. Uko na supermarket, uko na bucha, uko na spare parts za magari.
Si ndio?
Leta pesa.
Tupatie bwana, leta pesa sisi tufanye shughuli zingine hapa.
Kwa nini konda ya wapi?
Amtaki niende na mtapata mwanaume ako na pesa mwenye anachukua sister yenu.
Enda.
Umetuharibia time yetu, haiwezi toka hapa kama hujatupea pesa.
Eh, leta pesa.
Leta pesa ama upige magoti.
Ama upige magoti.
Bwana, magoti.
Hii ni ng'ombe, piga magoti bwana ama ulete pesa.
Ama ulete pesa.
Pesa ngapi? Mnataka pesa ngapi sasa?
Shilingi 50,000.
50K.
Ha?
Shilingi 50,000.
Leta 50K ya wapi? Mimi ni niwape 50,000.
Hata anaenda na mkate.
Mtu anunue mkate alafu awape 50,000.
Leta pesa. Leta pesa.
50,000 gani?
Leta.
Mabebu gani hao?
Aujourd'hui.